Nicholas kwamba ameiba maandazi matano yaliyokuwa kwenye duka la shule, na hivyo waliweza kumshambulia kwa viboko na kumsababishia majeraha sehemu za paji la uso, mkono wa kushoto na magoti yote mawili. Pamoja na hayo, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa sasa kumkamata huyu mwalimu anaitwa Peter Emmanuel pamoja na mlinzi anaitwa Haruna Isa. Hao wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na taratibu za mahojiano zinaendelea.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Abuja. Waandamanaji nchini Nigeria wameshambulia mashine za bank za ATM na kuziba barabara katika miji mitatu ya Nigeria, huku hasira zikiongezeka mitaani kutokana na uhaba wa pesa taslimu. Nigeria imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa pesa taslimu tangu benki kuu ilipoanza kubadilisha noti za zamani za sarafu za Naira na noti mpya na kusababisha upungufu wa noti kwenye mashine hizo. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Eli Cohen amewasili mjini Kiev kwa kutana na kiongozi wa kwanza wa maandalizi ya Israel kufanya ziara ya wazi katika mji mkuu wa Ukraine tangu Urusi kuivamia taifa hilo. Ziara yake inafanyika muda mfupi kabla ya kumbukumbu ya kutimiza mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine na wakati ambao mataifa ya Magharibi yanapambana kuongeza misaada nchini humo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Saa 6 kamili usikose kujiunga nasi kwa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Ruikiza Runyagira, nikutakie asubuhi njema.
Oh, mkombozi kafika, kajana burudani za uhakika, hajabagwarika, vijana toto kubwa pamoja tunabambika. Ukiwa nyumbani na familia yako, kwenye gari washa redio yako, ofisini mpaka mtaani kwako, 88.9 chaka lako
8 8 9.
Wasafi FM.
Wasafi, Wasafi FM.
Zaidi ni kitu ambacho tunaahidiwa sana siku hizi, lakini zaidi inaonekana vipi? Katika Emirates Economy ni burudani bila kikomo kwenye screen kubwa na michezo live. Hiyo ni zaidi. Milo mitamu ikikusindikiza kwenye safari na vinywaji lukuki vya bure. Hiyo ni zaidi. Milo na vifaa vya kuchezea watoto ili kuwafurahisha. Hiyo ni zaidi. Zaidi inamaanisha zaidi kwenye Emirates Economy. Fly Emirates, fly better.
Kila mwanadamu ana mipango mingi. Ndivyo ilivyo kwa kila mzazi au mlezi kwa watoto wake.
Halima mwanangu, amka uende shule.
Tunaiangalia kesho yao leo, kesho ya kuwa wasomi bora,
Baba, nimefaulu.
kesho ya kuwa na furaha, kesho ya mafanikio kibao.
Mama, mama amekubali kuniajiri.
Pia kesho yetu sisi wenyewe yenye furaha na mafanikio.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Bim Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Bim Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Upo tayari kufika kileleni? Na je, umewahi kukopa kidigitali? Mchongo huu hapa. Bofya nyota 150 nyota 16 alama reli kwa mkopo mpaka milioni 30. Ndiyo, rafiki yako wa faida Platinum Credit yupo tayari kukufikisha kileleni, kilele cha mafanikio kwa mkopo mpaka milioni 30, na dhamana ni kadi ya gari tu. Tunahakikisha unatimiza malengo yako, unalipa ada, unakuza biashara au kununua kiwanja. Tunakupatia uzoefu wa nyota 5 na kuhakikisha unapokea mkopo wako kwa wakati ndani ya masaa 48 tu. Kwa maelezo zaidi tupigie namba 0746811000 au 0746983100 au jihudumie kidigitali. Piga nyota 150 nyota 16 alama reli. Tunakufikisha kileleni, kilele cha mafanikio.
Platinum Credit, tupo unapotuhitaji.
Oh yeah.